بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الحمد لله. Ndugu zangu Waislam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu na kipenzi cha Allah Subhanahu wa Ta'ala Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wahusieni na jihusia nafsi yangu kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuko kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhan, mwezi wa baraka, mwezi wa neema, mwezi madhambi husamehewa, mwezi wa tarawih, mwezi wa tahajjudi, mwezi wa kufuturishana, mwezi wa kwamba watu wanawachwa huri na moto, mwezi ambao madhambi yote husamehewa, mwezi ndani yake una Lailatul Qadri khairun min alfi shahrin, mwezi wenye baraka, mwezi mtukufu. Lazima tupatilize ndugu zangu Waislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan. Hasa kuna hikma gani? Kuna hikma gani ya kufunga mwezi wa Ramadhani? Ndio nini ya swala ya kwanza. Na kwa nini twafunga? Kwa nini twafunga? Mwanzo kabisa twafunga kwa sababu Mwenyezi Mungu aliyotuumba, anayoturuzuku, aliyotuleta duniani, alituletea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anayojua mema yetu ni yapi, mabaya yetu ni yapi, anayojua mambo gani ni mazuri kwetu na mambo gani ni mabaya kwetu, alituamrisha innal muhibba liman yuhibbu muti'u, kila mmoja kwa yule anampenda humtii. Ikiwa wewe unampenda Allah subhanahu wa ta'ala, unampenda Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, chochote utakachoamrishwa na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, lako kusema ni sam'an wa ta'an. Wewe ni abdun, wewe ni mja wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, ni kusema sami'na wa ata'na, tumeamrishwa, tumesikia na tumetii. Si lazima mtu kwamba kwa nini, lakini wanazuoni walitufanyia ama walitueleza hikma gani ama sababu gani zinazomfanya mtu kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jina lake kwenye majina lake 99 ni Al-Hakim, ni mwenye hikma Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala hangetulazimisha kufunga mwezi wa Ramadhani, akafanya ni faradhi, na baada kwamba jambo la faradhi asiyokuwa amefanya uadhibiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ila ni kwamba kuna hikma ndani yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hangetukua ametua tuwataka sisi tukae njaa, ati tukae kiu na kiu yetu tukae tu kwamba hatulali na bibi zetu ambao mabibi na mabwana, ama mtu awache tu zile za kumfuturisha. La, kuna hikma, kuna hikma ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameifanya sababu ya kutufanyia lazima kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan. La kwanza kabisa wanasema famin hikami saumi ni kwamba isharu saimi bi ni'mati llahi ta'ala, ni kwamba ni yule mwenye kufunga kuhisi, kufeel zile neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hichi chakula tunachokila, haya maji tunayoyanywa, mke wetu tunaolala nao. Sasa ni kwamba ukishapokonywa kwa muda maarufu, unaona kumbe ilikuwa ni neema kubwa chakula, maji nikitamani baridi nanywa tu. Sahihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Ramadhani mambo ambayo yalikuwa ni halali usiku ama kabla ya Ramadhani, kama chakula kula hukuzuia, lakini ukala mchana Ramadhani pata madhambi. Kinywaji hivyo hivyo, mke wako halali yako, Ramadhani mchana ukalala na yeye wapata madhambi makubwa makubwa, unaambiwa na lazima ufunge siku 60 zilizofuatana, na ama ulishe watu 60 ulishe kwa sababu ya kulala na bibi yako. Sasa Ramadhani unapokonywa yale ya halali, baada ya Ramadhani kumalizika, yale ya haramu ukae nayo mbali.
Na ujue haya kima yake mwanadamu, kila kitu akiwa anacho ndio huwa hata hajui thamani yake, lakini akishapokonywa ukumbuka, kumbe ni neema, neema kubwa sana, kwamba chakula ni neema, kinywaji ni neema. Lengo la pili ama hikma ya pili ya kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani ni wanasema wanazuoni, anna sauma wasilatun ila tarki almuharramat, saumu ni moja kwenye sababu ama ni njia ya kukusababisha wewe kuacha mambo ya haramu. Ndiyo mtu anapofunga huwa anapewa training ya kujizuia na mambo ya haramu na kuwa na mbali mambo ambayo hapendi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio tunaambiwa viungo saba lazima zifunge. Macho lazima yafunge na haramu, masikio lazima yafunge na haramu, ulimi lazima ufunge na haramu, yasisikize mabaya wala kusengenya, yasisengenya wala yakazungumza mabaya na wala kutukana, eh? Na mikono yetu yahakikisha unatumia kwa njia halali, usiyoyatumia kwa njia za kujepa haramu na kuiba huku, kufanya riba, kufanya kazi kwa njia hazimridhishi Mwenyezi Mungu. Kwani ukifunga na ukafuturu kwa chakula cha haramu, waipeleka wapi ile saumu ndugu yangu? Inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatutakabal saumu kama ile. Lazima tumbo letu tuhakikishe linaloingia ni cha halali. Miguu yetu hatuendi mahali pa kupoteza wakati wetu. Tuhakikishe tunapokwenda tunakwenda mahali kunapomridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa wewe kwenda tu nyayo moja kwenda msikitini unasamehewa madhambi. Ya pili, daraja yako yainuliwa juu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi hakikisha wakati wako unautumia kwa njia ya kumridhisha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Sasa na tupu yako kuhifadhi mwezi tukufu wa Ramadhani. Na la tatu ama hikma ya tatu kutusababisha ama kutulazimisha kufunga, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanazuoni wanasema ni hikma kwamba tadhkiru saimi biikhwanihi alfuqara walmasakin, kumkumbusha huyu mtu anayefunga kwamba kuna ndugu zako wanayokuwa wanaishi na hii njaa mwaka mzima, huwa hawana chakula. Wengine wanafunga mwisho wa kufuturu hawana cha kufuturu. Ikiwa wale wana uwezo, wale matajiri ndio watakikana. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufaridhishia saumu mpaka yule president, mpaka prime minister, mpaka health minister, mpaka na minister of finance, wote kila moja lazima watu wote wafunge. Lazima watasikia ile njaa, watasikia ile kiu, wataona kumbe kuna hawa maskini ambao leo sisi kifika magharibi, vinywaji, chakula sampuli zote ziko juu ya meza, maskini kumbe hata njaa inawabana hivyo. Wanasema ni njia ya kukumbusha kwamba na wewe patiliza kutoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kumbuka ndugu zako fukara na masakin ambao hawajiwezi, majane na mayatima na wale ambao hawajiwezi kabisa. Utaona mpaka wasiokuwa Waislamu hufurahi mwezi wa Ramadhani kupata kufuturu na watu, kula na watu. Alhamdulillah, ni neema kubwa sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema wa'budu Allaha wala tushriku bihi shay'a, mumuabudu Mola wenu Subhanahu wa Ta'ala, msimshirikishe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na chochote wala na yoyote. Wa bil walidaini ihsana, kuwatendea wema wazazi wawili. Wa bidhil qurba, kuwatendea wema makaraba zako. Wal yatama, kuwapa kuwasaidia mayatima. Wal masakin, na maskini fuqara na masakin, kuwapa kuwasaidia, kuhisi wanavyohisi wao. Ndio moja kwenye watu wema alipoulizwa lima shuria siyam, kwa sababu gani ililetwa, hikma gani iliyoko kufaradhishiwa sisi siyam, akasema liyadhuqa alghaniyu ta'ma aljui fala yansa aljai', ni kwamba yule tajiri, yule president, yule kingi, yule prime minister asikie na ile njaa na yeye asiwasahau wale wenye njaa.
Lakini lengo kubwa kwenye Qur'ani tutakuja kueleza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema ni taqwa, lakini haya ni mengine ambayo ni hikma, wanazuoni nasema ni sababu zilizofaradhishiwa saumu. Lingine wanasema hikma ya nne, tutaeleza 10, kuna nyingi inshallah, tutaeleza 10 kupitia haraka kuchunga wakati. Fi saumi qahrun lishaitan, kufule kufunga ni kuwa wambana shetani. Shetani manzo kwa neema na rahma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wale mashetani hufungwa mwezi wa Ramadhani, tukawa tunaweza kufanya ibada. Yule alikuwa hapatikani msikitini, haonekani, mara ghafla wana Ramadhani swala zake yaswali, alhamdulillah. Na wengine huongoka wakaendelea maisha yao. Ramadhani ikawa ni training ya kubadilisha maisha yao. Shahru Ramadhan iwe kwangu mimi na wewe yenye kubadilisha, fursatun litaghyir, ni fursa ya kubadilika. Ikiwa ukifanya mema fanya mengi, umri ni mchache, safari ni karibu, na kila siku ikienda umri wako wapungua. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu kuwa unamsqueeze shetani Ramadhani ama hata siku yoyote ukifunga, akasema ashaitanu yajri min ibni adam majra dam, shetani hutembea inavyotembea kwenye mwili wetu, damu yetu inavyotembea, shetani yuko na sisi, hata tukilala halali hapumziki, yuenda mbio mtana usiku kutuharibia umri wetu, kutuharibia ibada zetu, tukose ikhlasi, tukose kufanya. Sasa saumu inambana shetani, inamsababisha mtu mu'min awe na istiqama, inamsababisha mtu mu'min ahifadhi mato yake, inamsababisha mtu mu'min akae mbali na muharramat. Na shetani yote haya hayapendi. Ndio utaona Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuzungumza na vijana mashabab, akasema ya ma'shara shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj, akasema mwenye kuwa ana uwezo wa nguvu na uwezo wa fedha na uwezo wa afya aowe. Akasema sababu gani? Akasema fa innahu aghaddu lilbasari, ni moja kwenye sababu za kuhifadhi na kuangalia chini, kuhifadhi mato yako yasifanye machafu. Na wa ahsanu lilfarji, na ni moja kwenye sababu za kuhifadhi tupu yako isiende kufanya machafu, shetani akakusukuma ukaenda kufanya zinaa. Akasema wala waman lam yastati', asiokuwa ana uwezo wa kuoa, ikiwa kwa kiafya, ikiwa ni kifedha, kimwili, nguvu huna, fa alayhi bisawm. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema namuhusia basi afunge, fa innahu lahu wija, hiyo kinga itamkinga na machafu na mabaya na inambana shetani. Hikma ya tano ya kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan ni kwamba asiyamu fi siyami atazhidu fi dunya, ni kwamba unaipa mongo dunia, kwamba dunia haikughuri tena wewe. Hichi chakula ndicho mwanadamu anakipenda umekiwacha kwa ajili ya Allah. Faqad taraka taamahu wa sharabahu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa shahwatahu, matamanio yako ya nafsi umeyawacha kwa ajili ya Allah. Kinywaji, vinywaji umeziwacha kwa ajili ya Allah. Mambo unayoyapenda, usingizi umeuacha kwa ajili ya Allah. Unafanya kwa ajili ya Allah, unatoa kwa ajili ya Allah. Ha? Na watarghibu fima inda Allahi ta'ala, na inakuwa ni kuwa kukutia wewe mapenzi kupata yale na zile thawabu ziliyoko kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Mola Subhanahu wa Ta'ala aliowaandalia wenye kufunga na wenye kufanya mema, akasema fala ta'lamu nafsun, kwenye suratu Sajda, hajui moja wenu ma ukhfiya lahum min qurrati a'yunin, mangapi tuliyoficha yatakayomfurahisha akiona, min qurrat jazaan bima kanu ya'malun, hayo ni malipo kwa sababu ya yale walikuwa wakifanya, subra zile walikuwa wakizifanya Ramadhani na kwa maasiya, subra kwa taa, shukri kwa neema, na wakitoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu alituandalia pepo. Lingine, sababu nyingine Ya kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan, wanasema ni taawidu lmumin ala likthari min altaat, ni kwamba kumfundisha awe apate mazoea mtu mumin kwamba kufanya mema mengi ndio aende nayo baada ya Ramadhan. Ukifunga utaona, ukifunga Ramadhani na baada ya Ramadhani saumu ziko, hata ukimaliza tu kuna zile sita, kuna Arafa, kuna Ashura, kuna Ayyamul Bidhi, kuna mengine somo zingine za Muharram na zingine na zingine. Sasa waonyeshwa kwamba si tu Ramadhani imeisha basi zile ibada zimefunga. Tusiwe Ramadhaniyun, wanasema wale wenye kumwabudu Mwenyezi Mungu Ramadhani tu, ikimalizika Ramadhani hurejea kwenye mambo yao na machafu yao. Tuwe Rabbaniyun, watu wanaofanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kujua mimi niko kwenye hii dunia kwa muda mchache, safari yangu yaja ghafla, sijui nina muda gani kuishi kwenye hii dunia. Sasa anasema sasa yatakikana inampa mazoea afanye mengi, kupata kutoa, kusoma Qur'ani, tahajjudi, qiyamu leili, sunna mengine, tarawih, yote hapa ni kupa wewe mazoea uweze baada ya Ramadhani kufanya mema, kufanya mazuri insha Allah. Lingine la saba, hikma ya saba, wanasema asiyamu madrasatun khuluqiyya, kule kufunga ni madarasa ya kukurakibisha tabia zako ziwe mzuri, ndio usiwe mwenye kutukana, mwenye mahasira, mwenye kuwa unazungumza urongo na machafu, huna subra, hushukuru. Zile tabia mzuri zote zinakufundisha. Ndio hadithi iliyopokewa na Sidna Abi Huraira radhiyallahu anhu ardah kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wasiyamu junna, hadithi mrefu, akasema na kule kufunga ni kinga ya kukinga na moto. Wa idha kana yaumu sawmi ahadikum, ikiwa mmoja wenu yuafunga siku ambayo anafunga, basi ataka kufundishwa tabia mzuri, anaambiwa fala yarfuth, asiwe anazungumza machafu ama asilale na mke wake. Wanasema wanazuoni Ramadhani mtana, wala yaskhab, asiwe mwenye kuteta teta na watu, mikelele, mifujo, minini. Anasema fa in sabahu ahadun au qatalahu, moja wa moja akataka kutukana na yeye ama akataka kupigana na yeye, falyaqul inni mruun saim, mimi ni mtu nayofunga, mimi ni mtu nayofundishwa tabia mzuri, mimi ni mtu nikifanyiwa mabaya natakana nisamehe, mimi ni mtu natakana niwe na subra, niwe na kurehemu wengine. Ndio utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi nyingine iliyopokewa na Sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu anhu warda, anasema man lam yada' qawla zur, asiyekuwa atawata mwenye kuwa hawati qawla zur, maneno ya urongo ama urongo, wal amala bihi, kutumia urongo ama njia za khiana, njia mbaya, mambo mabaya, na yeye ikiwa ilhali wafunga, basi Mwenyezi Mungu yakwambia hana haja na saumu yako. Falaisa lahu lillahi hajatun an yadaa ta'amahu wa sharabah. Mtume sallallahu alayhi wasallam Mwenyezi Mungu hana haja na kuata chakula chako wala kinywaji chako, hana haja. Basi Ramadhani inakuja kutufundisha sisi tabia zetu ziwe mzuri, kuishi na Mwenyezi Mungu na mtumi wetu sallallahu alaihi wasallam na majirani yetu na wake zetu na watoto wetu na wote, tuwe na akhlaqi mzuri, tukiishi na watu wengine wasiokuwa Waislamu na Waislamu. Hikma ya nane wanasema ya kufaradhishwa saumu ni kwamba kuwalesanyisha Waislamu wote pamoja. Leo Waislamu wanasema yaenda kukurubia bilioni 2, bilioni 2 Waislamu duniani leo, alhamdulillah, mpaka wale wabaya, mpaka wale wasiokuwa wasali, mpaka wale nini, utaona wanafunga mwezi wa Ramadhan, mwezi wa kufuturishana. Utaona watu wote dunia mzima, tajiri, maskini, mweupe, mweusi, Kingi, prime minister, wengine dunia mzima, wanawake, wanaume, wenye maradhi, wenye afya, wote dunia mzima watu wanafunga kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Wote wanatafuta kusamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wote kwenye usiku wa 27 ama siku 10 za mwisho utaona waenda mbio kuitafuta hiyo Lailatul Qadri. Sasa ni sababu ya kuleta mapenzi baina ya Waislamu. Sasa tusiwe twafarikishanishwa kwa ajili ya kuandama mezi ama kumalizika Ramadhani ni Idi, ni yule atafanya leo ama kesho, kwa ajili ya mambo kidogo kabisa. Tunakubaliana kwa mambo 99%, 0.9, ikiwa kidogo kabisa, si lazima kuteta. Tupendane, tuwe wamoja, tuonyeshe picha mzuri anavyopenda Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu tukionyeshana chuki, kutukiana na kutukanana, kutoana mawe maneno, iwe sisi na wale, la, Mwenyezi Mungu haridhiki wala halimridhishi Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lingine la tisa, inshallah tupate kumaliza, ni asiyamu yuksibu albadan as-sihha walquwa. Anasema inasababisha mwili upate nguvu na upate afya. Ni vipi? Tumeambiwa sumu tasihu, tumesikia sumu tasihu sana, mufunge mtapata afya. Wanasema healthcare professionals ama matabibu ama madaktari walionyesha faida nyingi sana za kufunga. Wanasema matoxins ama maantioxidants zile hazitakikani kwenye mwili, huwa mwili unapata kuzitoa. Yule mtu anayefunga anapata kusafisha mwezi wa Ramadhani. Zile sumu nyingi kwenye mwili zinakuwa zenye kutoka. Lingine linapumzisha matumbo kwenye kusaga chakula sampuli sampuli, maini na figo na minkwenda mbio kwamba machakula yaja yafanya kazi, yaja yafanya kazi. Basi Mwenyezi Mungu aliyotuumba, mwenye hikma, anayejua, aliyoumba mwili huyu, akaifaradhishia kusema kwamba mwezi mzima hebu mupumzishe, mupate kupumzisha, urikava, kama kuna machafu yajisafishe, kama kuna maradhi yajisafishe. Mfano kwa wale wenye diabetes wanakwambia tunapata siha, mwili unatumia zile sukari zilizoko ndani kuban zile sukari na sukari zinatoka. Na wengine wanasema ni sababu ya kuban ama kuchoma cholesterol. Cholesterol inapungua. Ukiwa wewe hutii cholesterol, basi ile iliyoko kwenye mwili inaanza ndio kutumiwa kama energy na mwili, basi inakuwa ni neema kubwa sana. Kule kufunga ni neema, ni hikma kubwa sana. Lakini shida ni kwamba sisi saumu yetu imekuwa usiku ni kustarehe kwa makarata na dumna, imekuwa ni kuangalia mafilmi yanaitwa mafilmi ya Ramadhani, imekuwa mtana wetu ni kulala, imekuwa magharibi yetu ni kujaza tumbo mpaka tusiweze kusimama, imekuwa ni mtihani. Mahali ilipokuwa yatakikana tuwe tuwajipa training huyu mwili, tuwapunguza yale matamanio ya mwili, basi huwa tunakifika usiku tunalipiza na tunakuwa Ramadhani tu wengine wanakuwa wanene kuliko siku nyingine. La mwisho la 10 ndilo lilotajwa ambalo ndilo kabisa lilopewa kipaumbele na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akasema siyamu wasilatun litahqiqi taqwa Allahi azza wa jalla, saumu ni moja kwenye njia ya kukufanya upate takwa, ucha Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu, ilifaradhishiwa juu yenu enyi waumini kufunga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama ilivyofaradhishiwa umma mbele yenu kabla yenu, kama kutiba la'allakum tattaqun, hakika mtamcha Mwenyezi Mungu mukifuata mukifunga inavyotakikana, mutapata kitu kinachoitwa takwa, ucha Mungu, khaufun min aljalil, kwamba wewe wamuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hikma ya Ramadhani ni muraqabatullah, wewe kwamba mimi naonekana na Mwenyezi Mungu, Mafunzo makubwa ni kwamba mimi huonekana na Mungu, hakuna atakaye kukuona wewe ikiwa wala kisiri kwenda mahali. Angalia, tukiswali twaonekana na wengine, tukitoa zaka yule unaompa na wengine anakuona, tukaenda haji tunaonekana na wengine, twaaga, twaenda, twarudi, tuja na zawadi. Lakini saumu hakuna anayejua ukweli wa kwamba wewe wafunga isipokuwa wewe na Mwenyezi Mungu peke yake. Hasa muraqabatullah ya kufanya wewe kujua kwamba mimi Mola wangu yaniona, kwa sababu ya hayo ndio mimi sinywi wala sili wala silali na mke wangu wala mume wangu, na chochote niloharamishiwa sikidari wala sikifanya wala siendi, na chochote niloamrishwa na tangulia na pita mbele na shindana na wenzangu. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa kupatikana taqwa, khawfun min aljalil, kumwogopa Allah, waridha bilqalil, kuridhika na kile kidogo uliopewa ukatiliwa baraka na Mwenyezi Mungu, hutaki kukusanya kwa haramu. Waridha bilqalil walistidadu liyaumi rahil, na kujiandaa siku ya kuondoka duniani. Walamalu bitanzil, kutumia Qur'ani kwenye maisha yako, ndiyo taqwa utapata. Inshallah tumomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufanye min almuttaqin alabrar. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala waliokufa iwe kwa maradhi haya ama kifo ama kwa maradhi yote ama kwa sababu yote, ha? Taaddadat alasbab walmautu wahidun, sababu ni sampuli sampuli, lakini mauti ni moja tumeambiwa. Sasa Mwenyezi Mungu awarahamu, awakundulie kaburi yao inshallah. Na walioko hospitali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ape afya, waliosafiri kutafuta matibabu Mwenyezi Mungu awape afya, walioharibikiwa na makazi Mwenyezi Mungu awamiminie khairati zake, awape kazi mzuri. Waliokuwa wameteta na wake zao ama waume zao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape maelewano na mafanikio. Mwenyezi Mungu atupe mafanikio fi dunya wa fil akhirah, atufanye watu watapata afya na uwezo na taufiki ya kufunga na kupatiliza mwezi huyo wa Ramadhani. Tuwe tumesamehewa madhambi yetu, tuwe na sisi tumewacha huri na moto, tuwe na sisi tuwapata pepo inshallah, tuwe na sisi tuwapata Lailatul Qadr. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.